Alexander TV for professional update.
Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabu, upande chumo, kistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na mnyamwezi fulani hivi, au sio? Anakwenda kwa jina la NYAG-D. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vyetu vikali, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Behind camera nipo na director Zege, au sio? Unyama ni mwingi. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Yeah.
Shushu.
Kabisa.
Mbona umepoa?
Hamna, nipo.
Upo.
Yeah.
Sio kawaida yako lakini.
Ndo kawaida yangu.
Ya hatujakuzoea kwenye hali kama yani umepopoa fulani hivi, yani hatuelewi.
Hamna, ndo waga nilivyo.
Ndio waga ulivyo.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye waga hauna mambo ya kuchangamka changamka sana.
Yeah, waga sina sana sana.
Ya, kwanza mashabiki wangetaka kuelewa NYAG-D ni mtu ambaye huwa ana makuu.
Hamna.
Kwa nini?
Waga sipendi tu.
Haupendi?
Yeah.
Ya, wanasema kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda kujikuta sana, huwa hapendi kuongea na watu mara kwa mara. Hiyo inatokana na nini?
Hamna, mi kuongea na watu naongeaga sana. Sema tu labda ni vile mtu atakavyokuwa ananichukulia ndo nashindwa kuongea na mimi, ila mimi naongeaga na watu sana.
Ya, story sana nini?
Yeah.
Ya, okay. Kwanza twende kwenye swala zima la kazi zako. Hongera sana kwa kazi yako ambayo umetoa siku hizi.
Asante.
Ya, tungetaka tuelewe idea ya ngoma ile ilitokana na nini?
Idea ya ngoma ile sema tu ni kitu ambacho kilinijia kichwani. Yeah. Kilinijia kichwani nikaona ni kitu kizuri sana. Ikabidi niandae tu maana nilipendezwa na kitu chenyewe.
Ulikipenda?
Yeah, nilikipenda.
Ya. Wengi wanasema kwamba sasa hivi wasanii hapa kwetu Camp wamekuja na mfumo wa kuimba nyimbo ambazo ni za uasilia wa maisha yao. Yaani unakutana mtu anatoa nyimbo lakini ile nyimbo inamlenga yeye. Sisi tunataka kuelewa ngoma ile jinsi ulivyoitoa NYAG-D ni ngoma ambayo imeelezea maisha yako kiuhalisia kidogo ama vipi?
Hamna. Nyimbo tu ambayo nimeona tu nikaimba. Yaani tuseme tu ni idea kama nyingine ila sio uhalisia wa maisha yangu hapana.
Ni idea tu kama idea zingine.
Yeah.
Ya, ile idea ilitoka yani uliiona wapi tu au ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukapata idea hiyo?
Idea ile ilikuwa ni siku fulani, yani tuseme tu asubuhi hivi. Nilivyoamka tu tuseme vibe fulani hivi kanijia kwamba niandae ngoma, vibe.
Ni vibe nini?
Nimeamka tu najisikia kuandaa ngoma.
Ndio.
Yeah, nilivyokuwa pale tu nikaona tafuta tafuta kitu, akajaga jamaa fulani hivi pale nyumbani. Nikasikia kuna kadude yani anaongea ongea. Yeye shumisho, nikasema mbona kama kitu hichi.
Nanga hii.
Yeah.
Mtu anaweza akaishi nayo.
Mbona kama kitu hichi. Ndio ikabidi niwe anafanyia tizi.
Yeah.
Nilivyopiga piga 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 nikapata. Yani muda, yani kwa muda ule ule vile nikawa nimemaliza kila kitu. Yani kila kitu, chorus, bridge, verse ya kwanza, verse ya pili, nikasema ya.
Uko umemaliza issue. Yeah, okay. Na tuliona katika ngoma ile video tuliona Tolo ndo alikuwa ameishoot. Na tunamuelewa Tolo ni director ambaye huwa anashoot ngoma ambazo ni za vibe na ni ngoma ambazo ni kalikali. Kipi ambacho kilikusukuma mpaka ikafikia stage ukaamua umfuate Tolo na kushoot naye ngoma ambayo ni ya slow?
Jamaa mimi namkubali. Anajua sana. Alafu sio kumkubali kwamba anajua. Mimi namkubali jamaa waga ni mtu ambaye anaandaga yani kila seti, yani location nyingi sana. Waga anakuaga sana.
Kwa hiyo ulimpenda, yani ulipenda kufanya kazi na Tolo kwa sababu ya ni director ambaye huwa anajua ngoma hii location yake inatakiwa tuifanye wapi na wapi.
Kwa ya hicho kitu. Sio kwamba wewe director unaenda kwa director. Yaani kipindi cha kushuti hajaandaa chochote kile, mnafika hapa nakwambia kaa pale. Blaza hapo hivyo tunashuti au ndo tunafanya nani? Ya kwa mimi napendaga Tolo sana kwa sababu ni mtu ambaye anaandaga kitu. Anajua kwamba hii nyimbo inahitaji nini. Tunafanya nini ili kazi ije kuwa kubwa, ndo ninachompendea.
Ya, ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikiona kwa Tolo na madirector hapa?
Tolo anajituma kwenye kazi. Anajituma. Yeye angalii kwamba hichi kitu hapa director afanye, hichi kingine director anafanya. Ukiangalia kwamba tulivyokuwa tunashoot sisi, kuna video fulani hivi vilibidi vihamishwe. Kama nafikiri kwenye video yenyewe umeiona vile mbao mbao nini, tulisaidiana wote tukawa tumevihamisha sehemu fulani hivi ndio tukawa tunashoot ya.
Jamii. Yeah.
Kwa hiyo kile pale ni kitu cha kitofauti nilichokiona mimi. Maana nimeshoot na madirector wengi sijawahi kuona. Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kidogo ni cha utofauti sana kwako ambacho hakuwahi kukiona kwa madirector hapa.
Yeah, sijawahi kuona kabisa.
Yeah, okay. Yeah. Pia tulifanikiwa kupiga mastori na Nyagomen Beberu mbuzi la Kibembe, au sio? Akawa amezungumzia na kusema kwamba anahitaji kufanya nyimbo au anahitaji kufanya kolabo na wasanii ambao walikuwepo pale Kirui na wakawa wamejiondoa. Amini ya kwamba kwa sasa hivi anaandaa IP yake. Na moja kati ya wasanii ambao waliwazungumzia na kusema kwamba anahitaji kufanya nao kolabo ni akiwepo pia NYAGD. Hilo swala wewe unalizungumziaje kuhusiana na swala zima la Nyagomeni kuandaa kolabo na wewe?
Mimi naweza nikasema ni poa kwa sababu ni kazi. Ya, kwa ni vizuri tu akija vizuri. Ya, maana sasa hivi kila kitu kinalipa.
Maokoto.
Maokoto tu, akija vizuri na hela zake basi tunafanya. Kwa nini tusifanye sana wakati ni kazi?
Kwa hiyo ni yeye tu na kujiandaa na maokoto yake.
Ya.
NYAGD yupo tayari.
Ya, mimi niko tayari. Kwa hiyo akija tu na hela yake tunafanya kazi.
Yeah. Hivi ikitokea Nyagomeni Beberu anakuomba NYAGD urudi pale Kirui, unaweza ukarudi?
Mimi kufanya kazi kwenye kundi sasa hivi siwezi. Ya.
Kwa hiyo hata ajililie vipi, alete maokoto ya kiasi gani, huwezi kurudi pale Kirui.
Mimi siwezi nikarudi kwenye kundi ya kiangu.
Hawezi kurudi.
Hamna.
Kwa hiyo muziki wa sasa hivi ni kujibeba tu.
Muziki sasa hivi ni kujibeba tu. Muziki sasa hivi ni kujibeba kabisa.
Unawaambia nini wale wasanii ambao mpaka muda wapo kwenye makundi?
Mimi nawaambia tu wapambane kama kazi zao ziko sawa na wanapatana na kila mtu kwenye kazi yao. Ila mambo kama yako sawa inabidi tu ajitafute mwenyewe. Yeah.
Kama mambo hayako poa inabidi ajitafute.
Ajitafute tu.
Kama ulivyofanya wewe.
Yeah.
Kuna mambo yamekuwa ya moto moto kule, ukaona mambo ujipenyeze zako na ujibebe.
Yeah, ndo vizuri brother. Maana ukiona kila kitu kipo sawa, hata wewe hapo, wewe kama wewe, kila mtu mambo yako yako sawa, kujitafute tu. Tafuta vitu vyako na wewe pia ujibebe basi. Yeah.
Usisubiri kubebwa.
Hamna.
Inakuwa sio poa.
Yeah.
Ya, unajua ukubwa wa mtu unajibeba mwenyewe ndio mtu anaonekana mkubwa.
Hey, kabisa. Ndo kila kitu.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba, upande chumo, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na NYAGD, au sio? Jamaa fulani hivi Bitozi and some boy, unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu, au sio? Behind camera nipo na director Zege, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Na sasa tumeingia kwenye ule muda mwafaka ambao tunasemaga ni maswali moto moto. Tunauliza tu maswali mawili matatu hivi, tunahitaji kupata majibu kutoka kwa NYAGD, au sio? Hii hapa tunaweza tukasema ni kama vile chemsha bongo, au sio? NYAGD, upo ready?
Yes brother.
Ya, na maswali kama matano hivi au masita hivi nahitaji nikuulize.
Uliza tu.
Ya, okay. Swali la kwanza tunahitaji kujua kuna utofauti gani kati ya hit song na best song?
Hit song. Hit song ni ile nyimbo ambayo inafuatiliwa sana. Yeah. Nyimbo ambayo inafuatiliwa sana. Na tuseme best song. Best song pia ni tuseme ni nyimbo ambayo yaani ni nzuri afu kali.
Ngoma nzuri afu kali.
Afu kali.
Hiyo ndo best song.
Yeah. Kwa upande wangu mimi.
Kwa jinsi unavyojua wewe.
Yeah. Ndio ninavyojua mimi.
Okay. Twende kwenye swali la pili. Swali la pili nasema ni vitu gani ambavyo huwa huvipendi kutoka kwa madirector hapa kwetu?
Mimi sipendi director kujikuta brother. Mimi sipendagi madirector kujikuta, maana kama yeye ameamua kufanya kazi yake inabidi afanye kazi na moyo mmoja. Unakuta director unafanya naye kazi afu kuna kitu ambacho kinamhusu yeye afanye. Anaanza kuwatuma watu kama wasanii tena waanze kufanya kitu hicho. Mimi sipendi.
Kwa hiyo director inabidi andae mazingira, msanii ukifika tu ni wewe na kwanza kushuti.
Kwa yeah, ndio inavyotakiwa. Sio kwamba wewe unafika na msanii afu msanii anaanza kufanya hivyo, hamna. Ile pale ni kwa sababu umelipwa, umefanya kila kitu, inabidi kwamba unaandaa mazingira yako ili msanii akifika tu anafanya kazi basi. Yeah.
Okay. Twende kwenye swali la tatu. Swali la tatu linasema NYAGD ni msanii yupi wa hapa kwetu ambaye hata akikuomba collab vipi hauwezi kufanya naye kazi?
Mimi hamna, wote naweza nikafanya nao kazi, maana sasa sema ambao siwezi nikafanya nao kazi mimi ni yule mtu ambaye anafanya muziki yeye afanye tu, ila sio kipaji chake. Maana mtu kwenye kuimba ndio utajua kwamba huyu mtu naweza nikaimba naye. Sio kila msanii tu akuimba naye, maana tuseme siku hizi kuna wasanii tu ambao wanaingia kwenye kazi ya muziki kwa sababu ni kuingia. Wanatuharibia tuseme. Kwa watu kama nao hawana chochote, kwa watu kama nao mimi siwezi nikafanya nao kazi yani.
Lakini hawana chochote hapo.
Yeah.
Kama kina nani ambaye labda unamuona yupo serious na muziki wake anaofanya, ambaye hawezi kufanya naye kabisa?
Ni wengi, sema tu kwamba siwezi nikawataja, maana mimi sipendagi, amna, mimi sipendagi mtu kujisikia vibaya.
Mmoja tu anatutosha. Mashabiki wa Alexander TV wapo ready, wanataka kumfahamu hata mtu mmoja tu kutoka kwa NYAGD ambaye NYAGD huwa yani anamuona huyu jamaa hayupo serious na kazi ambazo anazifanya, kiasi kwamba NYAGD anaona huyu mtu hata akija kuniomba collab, mimi siwezi kufanya naye kabisa.
Unajua mimi ni mtu ambaye sipendagi mtu kujisikia vibaya.
Kwa hiyo napendaga mimi napendaga nifanye kitu ili kila mtu arizike.
Weka public.
Kwa sasa nikamtaja hapa, kumbe kuna wengine ambao wanafanya vibaya zaidi yake, afu sijawataja.
Kama nani?
Kwa hiyo unajua mashabiki wenyewe wanawajua pia na mwenyewe wewe hapo kama wewe unawajua. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nianze kuwataja hapa. Mimi sipendagi mtu kunichukia blaza.
Au ndo yule ambaye alisemaga siku ile eti sijui Nyaru Festival, NYAG-D atakuja kunishikia, atanishikia shikia koti nini viatu vyangu.
Hamna.
Au ndo hao?
Hamna blaza, uko sawa.
Au ndo yule?
Hamna.
Bro, tuweke wazi. Brother.
Hamna, mimi ni mtu ambaye sipendagi mtu ajisikie vibaya. Kama hivyo tu, yani nielewe tu hapo. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye hautakaji umuongelee mtu alafu ajisikie vibaya. Kwa hiyo huwezi kumuongelea mtu yoyote hapa.
Yeah, ndio hivyo. Mimi siwezi nikamwongelea mtu, sema akiniongelea vibaya pia na mimi nitamuongelea.
Kipindi kile tunakumbuka kuna watu walikuzungumzia vibaya sana, sijui NYAG-D kwenye Nyaru Festival yule jamaa pale, mimi kwangu atakuwa tu ni mchukua begi wangu nini, mshika koti zangu, viatu nini. Au ndo yule ndo watu ambao wanafanya mziki hawapo serious na mziki wao.
Hapana, wewe mwenyewe ukiangalia jamaa yupo serious na muziki afu anajua. Yeah. Kuna wasanii jamaa anajua.
Jamaa anajua.
Kuna wasanii ambao ukiangalia tu wewe mwenyewe tu, ukiangalia kwa sasa hivi mwenyewe utajua. Sio mpaka mimi niwataje. Najua wasanii wengi hapo utakuwa unawajua. Afu na wengi ambao wanafanya vizuri unawajua na wanafanya vibaya unawajua. Yeah, kwa hiyo haina budi kuongea, kwa hiyo ndio hivyo tu.
Acha tuachane na hilo swali, tuingie kwenye swali lingine. Ya tunataka kujua pia kutoka kwa NYAG-D. Ya ni wanawake au tunaweza tukasema ni wanawake gani ambao wanafanya mziki hapa kwetu ambao wana tabia zao fulani ambazo huwa yani NYAG-D huwa uzipendi kabisa, unaangalia hali zao nini, tabia zao hazikuingii.
Kuna mademu hapa wanafanya kazi yani ile kwamba akiwa anasikia kidogo tu na kukuma anajikuta sana. Hiyo ni yale ambayo mimi siipendi. Afu nikijikuta kwamba wewe unafanya kazi moja na mimi, siku moja utahitaji kuja kufanya kazi na mimi. Je, unavyoishi na mimi hapo nyuma? Je, hapo mbele unafikiri kuja kunaomba kazi nitafanya nawe? Maana mimi ni mtu ambaye waga na dharau yangu. Waga na dharau yangu. Mtu akinidharau tu lazima na mimi hapo kesho nitakudharau. Maana mimi sipendaji kupitwa hivi. Kwa hiyo ukinidharau hapa leo nitakuacha tu.
Utamwacha.
Maana itafika siku yako utanitafuta mimi. Na ukinitafuta mimi mwenyewe pia nitakuonyesha dharau yangu. Maana wewe
Kama mwanamke yupi hapa kwetu ambaye umeona vijitabia hivyo wanavyo?
mimi naweza nikasema wanawake wote.
Wanawake wote hapa camp hizo tabia wanazo.
Wanawake wote, yani wanawake wote wasanii wote yani.
Wasanii hapa kwetu. Akijisikika kidogo tu anajikuta.
Anakuwa anajikuta sana, na sio kwa upande wangu, mimi nasema kwa kila mtu. Maana ukiangalia interview zao wanakuwa wanaongelea sijui nini na brother, yani ukiangalia tu zile interview nasema kwamba wanawake. Sawa, haina noma, ndo msanii anatakiwa kuishi, lakini usiwe unaishi kwa mtu ambaye unafanya naye kazi, unaishi naye kama shabiki. Hapana. Inabidi unaishi na mimi vizuri.
Yeah.
Zile hali tunajuliana, nini vitu vingi vingi, yani tuseme tu hivyo, nafikiri mwenyewe utakuwa unaelewa.
Unawaambia nini au mabi mdada ambao wana tabia kama hizo?
Mimi niwaambie tu waache usenge, kwa sababu wanachokifanya ni wanakosea. Kazi yetu ni hiyo, ni moja tu.
Moja tu.
Ndio mimi ninavyosema, kazi yetu ni hiyo, ni moja tu.
Moja tu.
Siku moja utahitaji kunitafuta, afu na mimi nitakuwa star.
Utakuwa sawa. Naona pia utaanza kujikuta sasa.
Yeah,
Unamwambia siwezi kufanya kazi na wewe bwana.
sio kwamba kujikuta, mimi waga najikuta sana, ila kwa ule mtu ambaye anajikuta kwa kwangu mimi. Kwa hiyo
Mtu akijikuta kwa NYAG-D naye NYAG-D naye pia anajikuta.
ya lazima. Lazima kabisa, kwa sababu mimi sipendagi usenge. Afu dharau sipendagi. Ndio hivyo.
Mabimdada wa hapa
Ya, kwa hiyo waache usenge. Waache usenge.
wajikuta brandi sana.
Wanajikuta brandi sana na wana kitu.
Amesikika na tungoma twake tuwili mtaani kavimba.
Yeah.
Wale ambao wanabebwa wale anabebwa siku hizi.
Ndio hivyo wana, yaani tuseme tu kwamba wajaribu kubadilika. Kwa sababu muziki wetu hapa kambini, tukisema kwamba tu tunavimbiana tutakuwa tufanye chochote kile. Yeah. Kuna
Kuna hao mabimdada sasa hivi.
kwa sababu mwenyewe kwa sababu mwenyewe unajua kazi ambazo tumezifanya ikawa kwamba ndo zimetufanya sisi kama NYAG-D kuwa sisi.
Yeah.
Nafikiri umeelewa.
Okay.
Ila sikuwahi kumvimbia mtu na kusema kwamba huyu jamaa nichukie, hapana. Haikuwahi kabisa.
Yeah, okay. Tukija kwenye swali la hili ndo la tano. Ya, tunaingia kwenye swali la tano. Swali la tano linasema NYAG-D, ni msanii upi hapa kwetu ambaye hutaki kulinganishwa naye? Yaani msanii ambaye unahisi huyu hapa yani mashabiki wakinilinganisha naye wananikosea sana. Yaani huyu hapana, yaani mimi sio level yangu tena kifupi.
Mimi wasanii wote hakuna ambaye anaweza kalinganishwa na mimi.
Wote.
Mimi nasema tu wote, hakuna hata mmoja.
Kwa hiyo NYAG-D sasa hivi halinganishwi na msanii yoyote.
Mimi siwezi nikalinganisha na yoyote bwana. Maana mimi sijaona.
Haujaona.
Yeah.
Tangu anze kuimba mziki wako au kuna msanii ambaye ushaona wewe ni huyu anaweza kalinganishwa na NYAG-D?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi.
Kwa sasa. Zamani walikuwepo lakini kwa sasa hivi
Walikuwepo ila kwa sasa hivi hapana.
hapana.
Yeah.
Kwa hiyo wajipange.
Kwa sasa hivi wajipange tu kwa sababu ni kazi. Wajipange tu. Yeah, maana nimekuja kitofauti sana mimi.
Yeah. Twende kwenye swali la mwisho. Au sio? Swali la mwisho linasema NYAG-D kwa sasa upo kimahusiano?
Mimi sipo kwenye mahusiano, nasema tu na mtu wangu yupo Marekani kwa. Ila kwa hapa kwetu sina mahusiano na mwanamke yote.
Kwa hapa kwetu haupo.
Yeah.
Ila kuna mtu wako ambaye yupo mamtoni huko. Anaitwa nani?
Nataka kumjua.
Yeah, tunataka so mimi nataka kumjua, mashabiki ndo wanataka kumjua.
Anaitwa Yala.
Anaitwa Yala.
Yala.
Ndio mtu wako.
Yeah.
Bwana unaupiga mwingi.
Na nini?
Yaani wenzako wanamiliki hapa hapa hivi mabimdada wengi wakali wapo hapa camp, lakini wewe unamiliki mamtoni huko mzee, upo vizuri.
Kitu cha kawaida tu brother, si upendo. Yeah. Ni upendo tu.
Yeah. Kwa sasa mna miaka mingapi katika mahusiano yenu?
Miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Yeah.
Alienda mwaka gani US?
Nafikiri ni 2018 najua.
Tarajie ndoa.
Yeah.
Atarudi huko eh? Anashuka huko anakuja kumfuata NYAG-D wake nini, ndoa inafungwa, unyama unakuwa ni mwingi.
Ikiwezekana tutakutana kule au mwenyewe anaweza kaja huku.
Yeah, okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa NYAG-D wanaokufuatilia muda huu.
Yeah, mimi niwaambie kwamba mimi na kazi yangu ipo out. Kwa hiyo nataka support yao sana kama mashabiki. Waende kuangalia kazi yangu inaitwa NYAG-D TM Show Me. Yaani kaenda kutafuta tu nyimbo ambayo inaitwa NYAG-D Show Me. Ataipata, maana kazi ni kubwa sana, nafikiri akisikia mwenyewe atakuja kunihadisia. Yeah.
Asikose pale kusubscribe nini?
Asikose yani kusubscribe, comment, kulike pia na kushare. Ni vizuri sana.
Yeah, ili kukusupport.
Yeah.
Yeah, ili NYAG-D aonekane mkubwa zaidi. Tunajua sasa hivi NYAG-D halinganishwi na yoyote.
Yeah, kabisa.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Smakani, upande shaba, upande chumo, kistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Handsome Boy NYAG-D, au sio? Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Behind the camera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.